Ligi inavyoenda lolote linawezekana, bado mapema. Tuna mechi zaidi ya 10 zimebaki. Kwa hiyo ni mechi nyingi sana zinazoweza kuamua chochote. Ni kuongeza umakini na kuongeza upambanaji, na kwa aina ya timu ambayo tuko nayo huwezi kuikatia tamaa hata zikibaki mechi 5 za mwisho. Kwa hiyo tuna timu ambayo inaweza ikafanya lolote muda wowote, na tunaamini mzunguko huu wa pili bado haujaisha, na sisi ni kama ligi ndio kama imeanza upya. Ni kama kazi imeanza. Ila kipekee nisije nikasahau furaha yetu Singida Black Stars leo Soa kafunga. Kuna wachezaji ili wafunge wanahitaji waandikiwe makala nyingi, wanachambuliwa sana kama mchele, ndio anaweza akaja akafunga goli moja, anakata na mechi nyingine 8-9 goli la pili. Lakini Jonathan Sowah amefunga goli lake la tatu leo kwenye mchezo wa 4. Mchezo mmoja peke yake ndo akufunga goli dhidi ya KMC. Lakini mechi tatu ambazo amepata nafasi ya kucheza amefunga. Inaonyesha ni mchezaji ambaye anaweza kuamua matokeo muda wowote, na light leo angepata nafasi mapema, game plan ya mwalimu ingekuwa amuingize mapema, angeweza kuondoka hata na hat-trick leo.
Kwani Masanza kuna shida? Mbona mabadiliko ya wachezaji imekuwa ni 70%? Kitu ambacho kwenye soka kinastua sana.
Na sasa wewe sio mwalimu. Walimu nimezungumza vizuri kiufundi. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya mbinu ya mchezo. Unapoenda kwenye mchezo kama huu, ndugu yangu, kuna namna nyingi za kuuendea mchezo. Hiyo ilikuwa ni mbinu ya mwalimu na tunaheshimu mbinu ya mwalimu wetu. Alivyoona imeshindwa kufanya kazi, kipindi cha pili akafanya mabadiliko haraka haraka. Timu imeingia uwanjani kipindi cha pili imefanya mabadiliko muda huo huo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa mwalimu kuna kitu alikuwa anakitega kimeshindikana, amebadilisha mbinu. Ndio maana timu imeweza kupata balance. Na Yanga kipindi cha pili nimeona walivyokuwa na struggle. Wame struggle sana, tumewapeleka mbio mbio na hatimaye tukapata goli moja. Laiti ingeongezwa hata dakika 2 au 3, pengine tungefanya comeback ya nguvu 3-2 4-2. Ingewezekana kabisa.
Yaani kwa dakika 2 mfanye comeback ya 3-2.
Kwani Soa ametaka muda gani hapa? Unaelewa? Kwa hiyo lolote lingeweza kutokea. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu na tunajivunia quality ya timu yetu.
Binafsi nikushukuru sana.
Asante.
Mashabiki, tumalizie na mimi hapa. Mashabiki wa Yanga walikuwa wanamhitaji Soa. Walikuwa wanamwambia Engineer Hersi Said, anamwambia tunamtaka Soa wetu. Walikuwa wanahitaji Soa wao waende Yanga. Imekaaje kwanza?
Singida Black Stars wachezaji wetu wote wanatamaniwa na timu karibia zote. Kwa hiyo sasa hivi upepo upo kwa Soa. Kesho utahamia, ulishaanza kwa Bada huko, ukaja ukahamia kwa Keyekeh, ukahamia sasa hivi upo kwa Soa. Kwa hiyo sisi kwenye timu yetu ni kawaida. Yaani hayo mambo yangekuwa ni ya ajabu yangetokea kwa Chukuchuku. Kwamba kuna mchezaji wa Chukuchuku anapigiwa kelele na ingekuwa ni jambo la ajabu kweli kweli. Lakini kwa Singida Black Stars brother, sisi wachezaji wetu wote wameshapitia hizi nyakati. Kwa hiyo ni mpito tu, utapita, watazoea, watakaa kimya na watamuona mchezaji anaendelea kubaki Singida Black Stars.
Masanza, samani kwamba hakuna mchezaji ambaye anacheza KMC ambaye anaweza akacheza klabu kubwa au